Usaliti huko upande mwingine, sitaki sijui. Usaliti ni mwingi sana.
Ni usaliti wa hali wa juu Wakenya wenzangu. Usaliti yenye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai ananena juu yake ni usaliti wa hali gani? Wakenya, ni usaliti mbaya, usaliti ya kutumia Mkenya kama tishu, ni usaliti yenye kutumia sisi kama taifa letu ya Kenya kama dasta ya kupanguza matope. Huyu ni kiongozi aliyekuwa rais kwa miaka 10 hapa taifa letu ya Kenya. Ni kiongozi ambaye tumeona maendeleo ambayo ametekeleza mambo ya ujenzi na muundo msingi na barabara ndani ya taifa letu. Usaliti ambao Mheshimiwa former rais Mheshimiwa mtoto Mama Ngina ananena juu yake ni usaliti aina gani? Ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe channel E, like video, comment kwenye comment section, na Mungu akubariki. Andamana pamoja nami hadi tamati. Tazama tena hii video.
We can no longer accept and we can no longer entertain the thought of increasing the prices of fuel products in the country of Kenya. We are giving them an ultimatum. Within one day, leo hii ikiisha, lazima waite mkutano wa dharura na waondoe hiyo maneno ya kuongeza kodi katika mafuta. Watu wetu ya bodaboda wanaumia, watu wetu wa matatu wanaumia, wameumizwa na corona, wako na maloans kwa bank, and it is very, very uncouth for the government to purport to increase the prices of fuel products.
Hatimaye umelijua usaliti yenye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai ananena juu yake. Usaliti ya hali wa juu ambao Wakenya wamesalitiwa na uongozi wa Kenya Kwanza ikiongozwa na Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Kipchirchir Ruto, Commander in Chief, mtoto wa maskini, Asla mwenyewe. Ndugu yangu, ukitaka kujua usaliti ambao Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ananena juu yake ni usaliti kama huo. Usaliti huu imetokana kwa sababu gani? Hawa ni vijana walikuwa wanafanyia William Ruto campaign wakitafuta uongozi ya nchi hii kwa niaba ya Hustler Nation. Kazi ni kazi, kazi ni kazi, usichague kazi. Humalaya ni kazi, kuizi ni kazi, kulala njaa ni kazi, kuibwa ni kazi, kuongeza ushuru ni kazi, kukufa ni kazi. Hizo ni kazi ambayo ilikuwa na promisiwa ama ilikuwa naidiwa na kazi ama viongozi wa Kenya Kwanza. Ndugu yangu, ni mara ya kwanza tumeona wakati wa kampeni tukishuhudia ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto hakakutana na makahaba jijini Mlolongo kwa ajili ya kutambua ya kwamba kazi ya ukahaba pia ni kazi. Hustler Nation, Hustler Narrative, usaliti wa hali wa juu. Mheshimiwa huyu William Ruto wakati wa pilka pilka yake ya kampeni aliahidi hawa makahaba ya kwamba nitawapa fedha ya kujikimu nyinyi kama makahaba. Ndugu zangu wa Kenya na wasio wa Kenya ambao wanatazama mahali popote mlipo, uongo mtupu ya kwamba na uongo pia ni usaliti wa hali wa juu. Jinsi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anasema ni usaliti, hakika ni usaliti. Makahaba hawa hawakuona pesa lolote, ila wateja wao wa kawaida ambao wanategemea pia hawana fedha katika mfuko zao, ya kwamba serikali ya Hustler Nation wamechukua fedha zote kwa wateja wao ya makahaba. Kazi ni kazi. Kazi ya kuvuta mkokoteni ni kazi, sipingi, si mbaya, ni kazi. Kazi ya bodaboda ni kazi, sipingi, ni nzuri. Kazi ya kuendesha baskeli ni kazi, sipingi, si mbaya. Kazi ya kuuza vitu kwa mkokoteni katikati ya barabara, katikati ya CBD, kazi ya oka kukimbisana na kanjo pia ni kazi. Hustler Nation, Hustler Narrative. Ujinga, kumbafu na mambo ya kuruka wa Kenya, jinsi Petro aliruka mwana wa Mungu Yesu Kristo mwenyewe. Ndugu yangu, usaliti yenye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ananena naye, hatimaye umefahamu. Huyu ni mbunge ambayo leo ako na asilimia 45 katika kwenye share ugawaji ya Kenya Power. Share ya Ndindi Nyoro katika kwenye Kenya Power ni asilimia 45.
Kama mbunge ambaye miaka yake ni 38, 38 years old, mbunge ambaye anamiliki asilimia 45 katika kwenye kampuni ya umeme, kampuni ya kawe hapa Kenya ambayo inajulikana Kenya Power Company Limited. Je, serikali ya Bwenyenye Uhuru Kenyatta petroli ilikuwa nauzwa kwenye asilimia, ilikuwa nauzwa per lita kwa shilingi 157. Serikali ya Bwenyenye ambayo ilikuwa na jali maslahi ya wananchi, sasa tumeondoa Bwenyenye, tumekuja na Hustler Narrative, serikali kazi ni kazi, ya kwamba serikali ya kazi ni kazi. Leo petroli wanauza shilingi 211. Nani muizi na nani anaruka wa Kenya? Siasa ya usaliti. Ni nani amesaliti wa Kenya? Ni Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga ama ni William Ruto na kina Ndindi Nyoro ambao wametusaliti? Ndugu yangu, kama walikuwa wanapiga kelele aso, umeona ya kwamba Ndindi Nyoro akisema ya kwamba tumewapea au ultimatum warudishe bei ya petroli chini ili mtu ya bodaboda wapate kukwamua maisha yao, warudishe mambo ya mkopo chini, bei ya riba ya mabenki na mambo ya tax chini, ili mama mboga pia wametoka katika kwenye COVID-19 wako na mkopo katika kwenye benki ili hao wenyewe wajikimu kimaisha. Ndugu yangu, msaliti mkubwa ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro ikiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Arap Kipchirchir Ruto. Wasaliti ambao wametusaliti Hustler, wamesaliti Hustler Nation, wamesaliti mtoto ya mama mboga, wamesaliti watu ya mkokoteni, wamesaliti wale malaya ambao waliahidiwa kwamba watapewa migao. Ndugu yangu, Hustler Narrative, wasaliti. Ukitaka kujiulizwa jinsi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaonea Wakenya huruma, ni usaliti kama hii. Ndugu yangu, tusiende mbali. Tazama tena hii video ya William Ruto akitudanganya tena kwa ajili ya mafuta.
They are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine? Or is it because of the crisis with our oil marketers? Which is which? And that goes to tell you that the conflict of interest and state capture in our economy. I mean, a straight answer would be, how come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya?
Atumai umeona huyu ni Ruto pia, mtoto wa Hustler, akisema ya kwamba hawa viongozi, anajiuliza kama rais, anajiuliza kama naibu rais, na anajiuliza kama kiongozi wa taifa hili, na anajiuliza kama mtoto ya maskini, ya kwamba itakuwaje mafuta ya petroli inapita Kenya kwenda Uganda, lakini Uganda ni bei rahisi. Je, ni mambo ya vita Ukraine inaingia wapi na mafuta yetu? Huyo ni hustler, kiongozi ya maskini, kiongozi anayeongoza maskini, kijana aliyelala njaa, kijana ambaye anauza kuku, kijana ambaye alienda shule na mguu tupu, kijana ambaye anataka kukwamua mama mboga, bodaboda, mkokoteni pamoja na makahaba zote ili waishi maisha London. Nani muizi? Leo hii katika serikali lake ambayo yeye ndiye anaongoza Hustler Narrative ama Hustler Nation, serikali lake inauza mafuta ya petroli hapa Kenya shilingi 211, lakini serikali Uganda ambayo jinsi alikuwa anauliza itakuwaje mafuta inatoka hapa ni bei ya rahisi Uganda. Leo pia serikali ya Museveni mafuta ni bei rahisi, inauzwa shilingi 178 pa lita super petrol. Nani muizi? Hustler ambaye anajulikana William Ruto, daktari, ndugu wa Yesu Kristo mdogo, mwokofu ambaye akunywi pombe, avuti bangi, rais avuti sigara. Rais akivuta kitu anavuta kiti peke yake, na rais akikunywa kitu anakunywa mwili wa Yesu Kristo mtakatifu. Rais anayekula mwili wa Yesu, anayekunywa damu ya Mungu. Rais William Ruto, msaliti mkubwa aliyesaliti sisi kama Hustler. Je, nani atakuja kutukomboa katika mkono ya wanyang'anyi kama kina rais wetu William Ruto ambaye ametoroka? Jinsi Petro aliruka mwana wa Mungu, ndivyo ilivyo Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, Commander in Chief, ametoroka Jinsi mwanaume anaruka mimba ya msichana. Andamana pamoja nami, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai. Hadi wakati nyingine.